Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Kwa jina langu naitwa Apolnary Noeli Laiza. Nina ushuhuda kama tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikimwomba Mungu, natamani nimjue zaidi, niweze kumwabudu yeye.
Kuna ushuhuda mmoja ambao sijawahi kusema, ambao baba alifanya wakati mimi miaka 2016.
Hauwezi ukamwabudu Mungu kwenye kiwango zaidi ya unavyomwelewa.
Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Thomas, aliwahi kuleta kitabu changu hapa ambao nilitoa toleo la kwanza.
Yamekuwa ni maombi yangu na maombi yetu timu kumfahamu huyu Yesu na kumwelewa namna alivyo, ili tumwabudu yeye katika roho na kweli.
Akamletea baba ofisini. Baba akamwambia, sasa kipindi hicho ilikuwa kitabu changu kimekaa muda mrefu sana haijawahi kutoka. Baba akasema neno kwenye hiyo kitabu. Sasa aliposema neno kwenye hiyo kitabu, akamwambia mwaka huu haitaisha, huyu jamaa atazindua hiki kitabu.
Tumalizie nyimbo hii wote kwa pamoja. Ukiweza kuielewa maneno unaweza ukasimama.
Na namshukuru Mungu 2000 hiyo hiyo na 17 baada ya baba kusema. Kumbuka wakati ni rafiki yangu ndio alileta kitabu hapa kanisani wakati wako kule juu. Baba akasema neno, akamwambia mwaka huu hautaisha, huyu jamaa atazindua hiki kitabu. Kwa hiyo kupitia huyo rafiki yangu ndio ikanisababisha nifahamu kanisa hili. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa jambo ambalo walifanya, kwa jambo ambalo baba alitamka na likafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu wa pili ni kwamba ninamshukuru Mungu sana kwa sababu kwa kweli sijui nisemeje. Tokea mimi nije hapa ninamshukuru Mungu sana kwa sababu mimi waga napendaga sana neno. Na kati ya kitu ambacho kimenifurahisha na kimenivutia sana kwenye kanisa hili ni neno. Kwa kweli mimi nataka nikuambie, ukienda pale kwangu, yani nikitaka sasa hivi kuhama, yani natafuta kirikuu ya kuhamisha vitabu tu. Yani nimekuwa nikikaa hapa kanisani nikisikiliza tu ile somo ambalo baba ananifundisha, yani najikuta nimeandika peji kama 5 6 ya daftari. Kwa hiyo nikienda nyumbani napata chakula ya kutosha chakula. Kwa hiyo baba, Mungu akubariki sana.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu wa mwisho ni kwamba Jumatano iliyopita mke wangu alikuwa anakuja hapa kanisani kwenye ile ibada ya watendakazi.
Maombi yetu.
Sasa ikawa wakati yuko pale mianzini, akawa kuna kibaka amewafua simu yake, akaiba, akawa amefua simu yake mkononi, akakimbia nacho na hela ambayo ilikuwa kwenye begi. Sasa mke wangu akarudi nyumbani kwa sababu ameshindwa kuendelea na safari. Akatafuta simu ya mtu akanipigia. Nikamwambia usiogope, mbona una simu? Sasa mke wangu akaja fika nyumbani, na mimi baadaye niliporudi nyumbani nikamwambia usijali, wewe ni bora kuliko simu iliyoibiwa. Kwa hiyo usijali, bado nakupenda. Na nikamwambia kwamba na kwanza tuingie kwenye maombi, tumfunge huyo kibaka arudishe hiyo simu. Kumbuka kibaka ameshaondoka na simu. Sasa tukaingia kwenye maombi, tukawa tunaomba juu ya hiyo simu, tunamfunga huyo kibaka popote alipo, hatatumia hiyo simu. Huyo kibaka alienda akauza simu kwa mtu mwingine, akamuuzia huyo mtu mwingine. Kumbe huyo mtu aliyeuziwa alikuwa anatufahamu.
Zote
Kwa sababu kwenye simu kulikuwa na picha yetu ya mimi na mke wangu.
nisicompromise na kitu chochote, chochote chochote mbele yako, napenda
Huyo mama alipouziwa ile simu akatutafuta sisi. Na mshukuru Mungu, baada ya siku 3 simu tukaletewa nyumbani, smartphone tukaletewa nyumbani.
kiwepo cha kunitoa kitu weponi mwako Bwana
Na namshukuru Mungu sana kwa sababu kwa kweli imefanyika.
siku zote.
Asante sana.
Karama.